Just 2 minutes to 1 p.m. East African time here in Nairobi, Kenya. Thank you for joining us on News Now at 1 p.m. here on TV47. My name is Sheila Chelangat, and of course, we begin now. Now, leaders from Rift Valley have joined Kenyans in mourning the death of Emurua Dikirr Member of Parliament Johana Ng'eno and five others at Moi Teaching and Referral Hospital following a tragic helicopter crash in Nandi County on Saturday evening. Mwaluse Meshak reports.
Leaders and Kenyans at large continue to mourn six people, among them Emurua Dikirr MP Johana Ng'eno, who died in a helicopter crash in Chepkiep area, Mosop sub-county, Nandi County on Saturday evening. Sunday morning, leaders gathered to comfort families before they are airlifted to Nairobi. Leaders from the region urged the public to avoid speculations as investigators work to establish the cause of the crash. Uasin Gishu Governor Jonathan Bii, Nandi Senator Samson Cherargei and other leaders have appealed for the patience and called on pilots to exercise caution during ongoing rain season.
Ningeomba tu kwa niaba ya watu wa area hii mjue tu ni ajali imetokezea na hawa watu wameumia, na hakuna kitu ya kurili kuangalia kusema tunataka kuangalia mwili. Hiyo ni pengine kuangalia ni baada ya kuundwa zaidi, kutengenezwa ili ionekane kama mwili ya binadamu.
Ambao walikuwa kwa hiyo chopa ambayo ilipata shida, tunasema poleni sana. Mimi najua kwamba tunajua Mheshimiwa Ngong ambaye ni rafiki mkubwa sana ya Uasin Gishu, na juzi alikuwa hapa kwa mambo ya wasanii, na mimi najua wasanii wengi wako hapa, tunawaambia pole sana.
Narok Governor Patrick Ole Ntutu, who visited the morgue, has said he had spoken with MP Jonathan Ng'eno earlier that morning before the fatal crash.
To talk to the people of Dikirr and friends of Ng'eno. I know there are many questions, but I want to appeal to you for peace and calm. Let us be peaceful, especially the people of Dikirr. I know, and the family, I can't imagine the pain they are undergoing through.
Ongea na yeye leo asubuhi, jana asubuhi kabla hajaondoka kuja hapa Nandi, na akaniambia alikuwa anaenda alafu arudi.
Residents who witnessed events before and after a helicopter crash yesterday evening in Chepkiep area, Mosop sub-county, Nandi County, have narrated the incident with deep sorrow.
So vile tulikimbia tukakuta ndege alianguka, alipiga chini pale, akakuja akakonga miti, akatupa watu wawili hapa, akatupa wawili hapo, akatupa wawili mbele huko.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Right.